Katika video hii najifunza jinsi ambavyo huwa naandika nukuu zangu kwa nukuu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ambayo inazunguka kwa jina langu, huwa naandaa basi kwa njia ifuatayo. Hatua ya kwanza hapa, lazima basi niwe na ujumbe wa kuandika. Niwe na ujumbe wa kuandika. Hapa nimeandaa ujumbe mmoja hapo, anasema huwa hapo, anasema mwambie mwanao ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe ndipo atimize wajibu wake. Akiuendeleza utumwa huu mpaka ukubwani na kuhakikisha kuwa atakuwa maskini wa kutupwa. Sasa hapa tayari ujumbe ninao. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, naandaa hasa panaweza kuandaa picha yoyote ile kwamba ujumbe huu uwe na picha fulani. Kwa hiyo hapa nitaandaa picha yangu. Chango hii hapa nimeandaa hii hapa moja, hii hapa. Sasa hii picha ina background, nitakaza kutoa hii background. Kwa nitaenda hatua ya tatu ya kutoa hiyo background. Nitatoaje? Natumia tovuti moja inaitwa remove.bg. Kwa nafungua browser yangu pale, naandika pale remove.bg, ipo inaonekana, nabonyeza okay, inakuja hivyo. Kwa nachukua ile picha na drag natupia pale, ina upload. Muda wa kuupload inategemea na ukubwa wa picha. Kwa hapo tayari nimeshakamilisha. Original ilikuwa ni hii hapa, size imekuwa removed background ni hii hapa. Kwa na download tu pale, nimesha download. Kwa hiyo nafunga pale, nafunga na pale. Hiyo ndio download inaonekana hapa, hii hapa. Kwa hiyo niweke nyanyasa huku kwenye simu ya nukuu hapo. Haya, funga ile. Hatua inayofuata natengeneza background sasa, kama picha ikae sehemu gani. Kwa kutengeneza hiyo background natumia program ya Microsoft Word. Natumia program ya Microsoft Word. Nafungua Microsoft Word yangu pale. Hapa nashusha hii mpaka chini. Na kuja kwenye page layout pale. Nachagua page color. Nitumie tu hii dark 25%. Haya, ili nipate hiyo picha napunguza kwanza ribbon hii, nakuja hapo nafungua snipping tool, snipping hii hapa, nimekuja nachukua rectangle, hata hii inatosha, na save. Niseme hapa kwenye sema kwa nukuu, hapa niandika background. Okay, nafunga ile inarudishia, afu naifunga na yenyewe no. Haya, hatua inayofuata nafungua programu ya PHOTOSCAPE. Lazima hiyo programu uwe nayo na yenyewe. Kwenye video zilizopita nimesha kuonyesha jinsi ya kuipata hiyo programu inaitwa PHOTOSCAPE. Kwa hiyo hapa naenda kwenye sehemu ya editor. Editor nitabonyeza ile background yangu. Kwa kwenye background yako tunabadilisha hii iwe na size sawa na zinazohitajika, size ambayo ni 16 kwa 9 na yake ni ya ulalo. Kwa hiyo naenda kwenye sehemu ya crop pale, hapa nachagua 16 ya 9 ili ijae screen nzima, hizi screen za size hizi. Kwa naweka mpaka pale, nabonyeza crop na save. Save tu kama kawaida. Kwa tayari hii size ina size hiyo ni 16 ya 9. Kwa hii ndio nitakayotumia sasa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya badala hii nitatumia hii.
kwa ajili ya kazi zangu hizo. Sasa kuweka nini? Kuweka hiyo nukuu. Nenda kwenye object hapa, nenda kwenye photo, alafu photo pale natumia sehemu ya nukuu hii hapa, picha ambayo haina background, open. Haya, kwa hiyo kwa mfano nataka picha iwe huku, maana hii picha naangalia upande huu huku, nataka maandishi yawe huku, yasiwe huku. Kwa hiyo nataka hapa hii iwe iangalie sehemu nyingine, na right click hapo nabonyeza mirror. Mirror hii ya mirror sihitaji, basi nabonyeza control Z, control Z. Kwa nataka picha yangu pale, na nataka kwamba ijae kabisa kwenye sehemu hiyo hapa. Yeah. Baada hapo sasa naandika katika maandishi na nimeshamaliza maandishi yangu tayari ninayo. Haya hapa, mwambie mwanao kuwa mpaka hapa niweke iwe sentence moja. Ngoja nichukue tu hii moja kwa moja na paste. Nenda kwenye text hapa, text hapa nibonyeza paste pale, nitumie chagua hii ya pipi hii hapa, alafu isiwe na haya hapa hiyo nyeusi hiyo kwa hapa. Haya, okay, kamwambia mwanao kuwa mpaka pale, control C, paste pale, paste hiyo. Okay, ni utumwa wa hali ya juu. Nachukua tena na hii hapa, control C, paste pale. Okay, ngoja nipunguze maandishi kwa marefu sana. Haya, ngoja tuweke frame fulani sio hiyo, kwa maandishi bana kwenye frame hii hapa, kwa tuweke pembeni hiyo frame. Ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe ndipo atimize wajibu. Hii hapa, paste pale. Okay, ndipo atimize wajibu wake.
Tuongeze neno wake hapa, wajibu wake. Haya, hiyo copy na paste pale. Okay. Haya, okay. Hii hapa sema mwisho kaka. Kwa hapa tunafanya kidogo, nafasi tosha. Haya, mwambie mwanao kuwa hapa hili neno, hiyo neno utumwa kana kwa rangi nyingine. Kwa hapo tutachukua hii takati, tubonyeza okay, alafu text tena na paste, tunafuta hii utumwa. Okay, hii hapa kwa neno utumwa, hiyo ndio hapa tuna rangi nyekundu, hapa nyeusi. Haya, kwa mwambie mwanao kuwa ni utumwa. Hapa wanajifunza hii neno utumwa limesisitizwa kwa rangi nyekundu. Ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe. Kwa hata hapa okay, hii tunataka iwe na yenyewe hapo iwe ni format hii. Kwa tunabonyeza juu ya maneno hayo, tunabonyeza copy pale, alafu tunasogeza pale. Hapa nasema achapwe, ikapunguza kidogo kubwa kwa ajili ya sehemu hii ya mstari mtonyoka hapa, ndipo atimize hii wajibu. Taka rangi nyingine wajibu wake. Cut. Okay, haya, tuna paste pale, copy, tuandike hiyo neno wake wake. Okay, Sigeko kubadilisha rangi kwa outline nyeupe, alafu rangi ya ndani iwe hii baada more colors. Okay, haya, kwa pale wajibu hapa nina wajibu, copy hii, copy wajibu, okay, ya nje, okay, kwa mwambie mwanao kuwa ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe ndipo atimize wajibu wake. Wajibu wake. Hii filamu itasumbua pembeni kwanza. Angalia, okay. Ukubwani koma na kuhakikishia kuwa atakuwa maskini wa kutupwa. Kwa hapa atakuwa maskini sasa hii hapa, okay, weka nukta pale. Kwa hii tupe rangi gani? Tupe rangi hiyo izungukwe hapa ya okay, baada yake. Haya, okay. Mwambie mwanao kuwa ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe ndipo atimize wajibu wake. Akiuendeleza utumwa huo mpaka ukubwani na kuhakikisha kuwa atakuwa maskini wa kutupwa. Kwa tunafunga quotation yetu hapo. Hii ya kwanza nyeusi, tengeneza size pale 7. Okay, haya, okay, hii ni copy nikiweka pale. Mwandishi hapo h hiyo hii, okay.
Hapo tunaweka mstari huu, weka mstari huu, okay. Tuna copies, tuna paste pale, okay. Tunaweka tumia end hii, okay. Haya, kwa tayari hapo mshikamano yetu nukuu yetu tunaleta mstari pale. Haya, kwa mwambie mwanao kuwa ni utumwa wa hali ya juu kusubiri mpaka achapwe ndipo atimize wajibu wake. Akiuendeleza utumwa huo mpaka ukubwani, na kuhakikisha kuwa atakuwa maskini wa kutupwa. Kwa hiyo ndio mwandishi, mwalimu, mwandishi na mjasiriamali. Haya, kwa tuna save as na save hapa kwa tunaweka 100%, alafu save as, au nasema no, alafu naweka jina wajibu, nukuu ya wajibu. Okay, save. Kwa hii tumeshamaliza ya kwanza. Kwa hiyo tutaangalia vile na mfano wa pili. Mfano wa pili unakuwa kama ifuatavyo. Mfano wa pili mahitaji yake ni machache. Tutahitaji kutoa na ujumbe au yes, ujumbe wa kuandika hapa. Ujumbe tunao tayari hapa. Ujumbe tunao tayari hapa. Unasema, baba yangu aliniambia njia ipo mdomoni, usiogope kuuliza pale unapokwama. Hivyo nasonga mbele daima, maana naamini siwezi potea, kwa sababu kila ninakoelekea kuna mtu mwema wa kumuuliza. Kwa hii nitaifanya iwe rahisi tu moja kwa moja, nitakopi jinsi ilivyo yote hapa. Kwa sababu huu ujumbe unazungumzia masuala ya njia, tutafuta picha ambayo inazungumzia masuala ya njia hapa. Tunaenda kwenye tovuti ambayo ni unaweza kupata picha bure, inaitwa pixabay.com. Bonyeza pale, okay. Hapo kwenye search unaandika road, road ya barabara, unabonyeza enter. Kwa kuja barabara nyingi pale, nyingi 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 nyingi, zote hizo ni barabara. Utachagua sasa barabara gani utumie. Kwa mfano hii inaonekana hivi. Kwa hapa mtu kama hivi ambazo zinafanana na hiyo, kwa mfano related pictures, related pictures. Kwa hiyo tutumia hii au tutumia hii hapa, na tutatumia hii hapa. Hapo wanasema ni free download, free for commercial use, no attribution required. Lakini nitaweka hii link kwa ajili ya kumshukuru huyu aliyeandaa hii kazi. Na download, kwa unapo download kuna unachagua size mbalimbali. Nitachukua tu hii ambayo ni hapo. Pale download pale inakuuliza kama ni robot, utasema robot, kama sio utabonyeza tiki hii sehemu unabonyeza. Haya, imesha download picha yetu ile pale, tunahamishia kwenye hii sehemu ya nukuu. Kwa tafungua tena hii programu yetu hii, tusha save kwa Labda nitafungua mpya original hii hapa. Kwa hii na yenyewe tunatengeneza kwa size hiyo niliyosema, na kwenye crop pale size hii kwa kaji mpaka pale. Haya, crop, save, save as, bara bara, save, barabara ya pale. Haya, kwa nataka hii tufanye iwe rahisi. Ninachofanya, nachukua ya maandishi yangu haya hapa, tuanzie pale mpaka pale, copy, nakuja kubonyeza kwenye sehemu ya object pale text, tuna paste ya maandishi yote iwe mistari mitatu. Okay, takriban pande moja huko. Hivyo fanya iwe simple kwanza, kama kubadilisha hizi rangi, naunga rangi hapa, rangi tofauti, lakini sina ni rangi hiyo hiyo moja. Kwa baada ya hapo, ndio kama sasa kuweka rangi fulani kama background hapa, na hii tuweke mara rangi ya blue, tunapunguza hiyo paste. Okay, alafu kuweka behind text back. Baada ya kukolea sana kabisa, kukolea paka maandishi haya, kwa maandishi haya yawe center, Times New Roman iwe okay. Haya, kwa hapa tunaweka alama ya nukuu hapa. Okay, kwa na copy na kumalizia pale kwa chini, andika tu maandishi black nyekundu zunguka na nyeusi. Kaya hapo. Haya, kwa namna hiyo unaweza kaandika nukuu yako sehemu yoyote ile. Baba yangu aliniambia njia ipo mdomoni, usiogope kuuliza pale unapokwama. Hivyo nasonga mbele daima, maana naamini siwezi potea, sababu kila ninakoelekea kuna mtu mwema wa kumuuliza. Basi na save hiyo kazi, save as, nasema baba aliniambia. Haya, kwa na wewe ndugu yangu, kaa na baba, kaa na mjomba, kaa na shangazi, akupa ujumbe fulani wa kuweza kuifundisha jamii. Mimi aliniambia baba yangu kwamba njia ipo mdomoni, usiogope kuuliza pale unapokwama. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie, nasi tutafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.